Mimi nataka kusema hivi, mwenye chama ya ODM msichana Winnie Odinga amereject hii ukumbavu, hawa kumbavu mzee mwenye amechoka anaitwa Oburu yenye kitu amefanya. So sisi tunataka kusema hivi, Winnie, wewe ndio chama ni yako. Kwanza ende ufukuze huyu mzee mwenye amechoka anakula pesa ya baba yako bure. Huyu mtu anakula pesa ya baba yako, sasa ametafuta tusichana tule Mombasa, amekaa na hata huko Mombasa. Winnie, sisi tunakutambua wewe kama chama ni yako. Chama wewe baba yako hata akikufa wewe ndio ulikuwa unamshikilia hivi. Oburu alikuwa wapi? Si alikuwa ameenda kusengwenya tusichana huku, tunamfanyia masaji. Wewe Winnie, wewe chama ni yako. Fukuza hao watu wenye wanakaa hapa, watu wanajiita party leaders sijui nani, hadi viongozi wa ODM. Tunakutambua wewe kama mwenye chama. Chama wewe ndio uko na kifunguo ya chama. Hawa kina Oburu ni kutandia wanatandia. Wakwende wakatafute tusichana huko. Chama tunatambua ni Winnie Odinga ndio mwenye party leader wa ODM. Na tumeona Winnie sasa amesema hii mambo ya Oburu amefanya ni zake za kwa nyumba, lakini yeye atatoa msimamo yake. So sisi tunatambua uamuzi wenye Winnie atakuja nayo. Lakini hiyo ujinga ujinga hadi Oburu kununuliwa na Ruto sijui pesa ngapi ya shilingi 15 hadi unakuja kutoa Sifuna. My friend, hii Sifuna mwenye mmemtoa, kwanza sisi kama jamii ya Western tumefurahia sana kumtoa. Ndio sasa tukuje tuwanyoroshe hii siasa ikae namna hii. Hawa watu wa Jaluo bwana wametutumia for long. Tumetumika na hawa watu vibaya sana. Tunatumika, maendeleo inakimbia kwao. Sisi tunakaa kama mayatima. Mumefanya vizuri sana kufukuza Edwin Sifuna. Winnie, kwanza mimi nataka kuambia hivi. Wachana na hiyo watu wakumbavu wakae na hiyo chama. Kuja tukae pamoja, Edwin Sifuna, George Natembeya, Babu Owino, tutengeneze chama yenye iko strong. Hii chama ingine ya ODM, zile mavibanda zenye mmeweka huko ati maofisi. Kujeni mbebe hizo mavibanda pale Western muende nazo. Winnie, wewe tunakutambua. Wewe ndio party leader. Wewe ndio kiongozi wa ODM. Wewe baba alikuachia wewe ODM. Hawa wakumbavu wengine ni maafi tu wanatembea nayo. Wanatumia akili kama mafi, wanatumia akili kama helmet. Hawajui kitu wanasema, hawajui ndio wanatoa wapi chama wanapeleka wapi. So sisi tunatambua wewe Winnie utakuja na msimamo kali. Na mimi nataka kusema hivi, Oburu umefanya mzuri kutoa kijana yetu. Oburu umefanya mzuri. Gladys Wanga umefanya mzuri. Lakini hiyo chama ikae kule Nyanza, ijaribu kufika Western. Ikae tu kule kwenu, ikitembelea kwa maji ikienda pale South Sudan. Isijaribu kwenda pale Western. Ikikuja pale Western, tutawakimbiza pia sisi mbio yenye hamjai. Venye mmekimbiza Edwin Sifuna, hivyo hivyo mbio sisi tutakuja kuwakimbiza. Na saa hii hatucheki na mtu. Kila mtu akae kwa mlango yao. Saa hii kila mtu akae kwa mlango yao. Hamwezi leta hiyo ujinga kwa mlango yetu. Kwa mlango yetu pia sisi tunafunga. Tunataka kuweka msumari kwa mlango yetu. Mkikuja msumari pip inawatunga. Wakae kwenu. Mkae mkienda mkichukua samaki huko mkiteremka mkienda South Sudan.
Lakini Wanjala, si wamepea mtoto wenyu kazi?
Msijaribu kuleta kwetu. Sisi hatutaki chama ya ODM Western. Tumesema kila mtu saa hii Wakikuyu wanakula kwa mlango yao, wako na DCP wakule huko. Wakale wako na UDA wanakula kwa mlango yao, wakae huko. Wakamba wako na Wiper wanakula kwa mlango yao, wakae. Wajaluo kuleni ODM. Hatuitaki Western. Western mtu mwenye atatupea mwelekeo ni Edwin Sifuna na George Natembeya. Hao makumbavu wengine tumewanawa. This time round yule kiongozi atakuja atakusimama na chama ya ODM pale Western. Ndio tunataka kujua wewe uko na makende ngapi, ama wewe umeshika matiti yako imetoshana namna gani. Asanteni sana wa Kenya. Kwa majina ni Ronald Wanjala, kijana ya George Natembeya. Leo watu wa kutoka kwa maji hapa Ujaluoni wameamua ya kwamba wanafukuza mtoto yetu Edwin Sifuna, mahali ambapo sisi kama jamii ya Western tumeinvest pesa mingi zaidi, tumeinvest kwa hali na mali. Mimi nataka kusema hivi, adui ya Mluya saa hii penye tunaongea hivi ni watu wangapi? Wakenya muamue. Adui ya jamii ya Mluya ni watu watatu. Mtu wa kwanza ni William Samoei Ruto. Huyo ndio adui mkubwa ya Waluya. Mtu wa pili ni Musalia Mudavadi. Mtu ya tatu ni Moses Masika Wetangula. Hao ndio wameweka chumvi ati sasa Edwin Sifuna aondolewe kama Secretary General wa ODM. My friend, Siasa imeanza. Na sisi tunataka kuambia wale watu wanajiita ati ODM. Mzee mwenye amechoka, mzee kuongea hawezi. Ati sasa wewe umeweza kutoa kijana yetu Edwin Sifuna. My friend, saa hizi kuja upepe hiyo chama yako ile iko Western, uende nayo, haituitaki Western. Yule mtu alikuwa anafanya tunakaa ODM ni Edwin Sifuna. Na my friend Edwin Sifuna, my brother, me I want to tell you that it is now high time wewe kama kijana yetu sahau na hii chama inaitwa ODM. Kuja nyumbani tukae chini tujipange. Saa hii kila jamii inajipanga kivyao. Sisi kama jamii ya Western lazima tutakaa chini kwa chini ya viongozi wetu wawili, kiongozi George Natembeya na Edwin Sifuna. Hao watu wamekaa chini wakashika kijana yetu George Natembeya wakaweka ndani. Saa hii wameona hii haijatosha, wameng'oa Edwin Sifuna. My friend, mungetoa Edwin Sifuna kama senator, amungemtoa ati secretary general. What is secretary general? Hii chama yenye haiwezi zalisha mtu ndo mnatuambia hapa, mnaturingia hapa. Chama imetengenezwa miaka 20, haijawahi toa president. Chama ya kuanguka ndo mnakuja kuturingia hapa nayo. Chukueni hiyo chama ya ODM Western, kwendeni nayo kwa maji, msame nayo mkiteremka mkienda. Mimi nataka kuambia Oburu. Oburu, wewe nilikuwa nafikiria uko na akili, kumbe hauna akili. Ati sasa umefika mahali ati unatanganywa na hawa wanawake ati fukuza Edwin Sifuna. My friend, mtu kama Robert Alai mtu anaweza kukuadvise wewe Oburu? Ati sasa umefukuza Edwin. Sasa tuone hii chama inaenda wapi? Hii chama tunataka kujua inaenda wapi. Sisi tunataka kusema hivi kama vijana tuko kangari na tutasupport Mheshimiwa Edwin Sifuna. Edwin Sifuna hahitaji chama ya ODM. ODM ndio ilikuwa inahitaji Sifuna. Sifuna ashatengeneza jina yake, my friend. Na William Ruto, kama unakaa chini unafikiria ukitoa Sifuna ati ndio utashinda Western, my friend, umeanguka asubuhi na mapema. Western iko chini ya Mheshimiwa George Natembeya na Edwin Sifuna. Hao watu wengine ngoja uone 2027 ikifika, huyu mtu mwenye umeweka karibu ati atakuletea kura ya Waluhya, my friend, anakudanganya bure. Hawa ni watu wenye wako selfish. Watu wawili ndio unafikiria watakuletea kura za Western. My friend, this time round we have decided as a community that we shall support Mheshimiwa George Natembeya and Edwin Sifuna. Hata mtoeni yule hata nani mmesahau ya kwamba hizo ofisi zenu ziko Western, kujeni mng'oe muende nazo Nyanza. Muende mkachenge pale kwa Lakeside. Zile ofisi zote ziko pale Western za ODM. Kujeni mng'oe sote. Na mimi nataka kuambia Oburu, my friend Oburu Odinga, William Ruto anakutanganya unamaliza chama ya ndugu yako ukiona. William Ruto ni mkora namba moja. Amekuambia wewe fanya hivi, toe Sifuna ati ndo chama yangu yako itakuwa strong. My friend, ngojea. Na pea ODM miezi 2 mbeleni. Hapa tu mbele miezi 2 tutaona kama ODM itakuwa ODM tena. ODM ni ile chama imeshaisha kitambo. ODM yule mtu alikuwa anashikilia ODM ni Edwin Sifuna. Saa hii sasa ati mnaona sisi hatufai kukaa kwa hiyo chama. Bila Mluhya, Raila Amolo Odinga angekuwa prime minister. Bila Mluhya. Bila Mluhya, Raila Amolo Odinga angekuwa kiongozi katika hii taifa letu la Kenya. So sisi tumeshikilia nyinyi, mnafika mahali mnakutupika kumbo. Nyinyi ndugu zangu kutoka Western, wale mnajisema ati mko bado ndani ya ODM. Kama hamwezi hama kwa hii chama ya ODM, kama hamwezi hama kwa hii chama ya ODM, tunataka kutengeneza nyaunyo tunapeleka pale Western. Kama hamwezi hama kutoka kwa hii chama ya ODM, tunataka kuwanyorosha viboko zenye hamjaiona. Mpaka kumbafu mwingine hata anaitwa Savula, ati yeye pia anatukana George Natembeya. Mtu mwenye anashikiliwa tu ati wewe pia unatukana kiongozi wetu. Savula kwe kula ODM. Bado ukae ukijua ya kwamba 2027 hii chama inaitwa ODM hatuitaki Western. Yoyote anakuja na hii chama ya ODM, my friend, hauna bahati. Pale Western hauna bahati. Mimi nataka kuadvise ndugu zangu kutoka Western ya kwamba tumeshakaa chini na tumeona yule adui wetu mkubwa ni William Ruto. William Ruto ndiye adui yetu mkubwa. Yeye ndiye advisor wa Oburu Odinga. Mzee akiamka hivi analala. Anashituliwa, wewe ongea hivi, anashituka, unasema nini? Ndiye anatoka kwa usingizi. Huyo ndio mtu mnataka ati atuongoze sisi. My friend, Saa hii chama jamii ya Western tuamuke chini na tuone mbele. Hao watu wametuchezea muda mrefu, na sisi tunataka kukaa chini na viongozi wenye wanataka kutembea na wananchi. Mimi nataka kusema Edwin Sifuna ya kwamba my brother, usiregret. Hiyo chama ni ya chama ya ukumbafu, ni ya chama ya machambasi. Toka kwa hii chama ya machambasi kuja nyumbani, tukae chini tutengeneze chama yetu. Wachana na hii chama ya machambasi. Yule mkiongozi alikuwa hapa ashaenda. So tumepakisha machambasi kama akina Robert Alai. Mtu ukimwangalia sura peke yake kama matako ya sijui ya nini. Ndio unataka kutuambia hapa ati sasa yeye atatuongoza. Atuongoza akitupeleka wapi? Oburu Odinga, wewe umeshaanguka na hii chama inaitwa ODM. Oburu Odinga, yule mtu anakuadvise, my friend, hatutaki rally yoyote ya ODM pale Western, hatutaikubali rally yoyote ya ODM pale Western bila Edwin Sifuna, my friend, amuingii, hamutaingia. Na si ati tunawatishia, hamutaingia. Kama mtakuja muongeleshe miti, lakini si wanadamu. Kama mtakuja Western ati mnataka kuongea na wananchi pale, my friend, mtaongea na miti ama mtaongea kwa kanisa, mkitoka kwa kanisa muende. But saa hii hatuwezi kubali hii ujinga mko nayo ndani ya ODM. My friend, mmetutumia ya kutosha. Hadi saa hii muona mmefukuza Ababu Namwamba tukanyamaza. Saa hii mmefukuza Sifuna tunyamaze. My friend, hii chama ya ODM hii chama kwanza tunataka kuambia Oburu, turudishie shares zetu zote zenye tumeinvest kwa ODM. Mturudishie shares zetu zote, na members yeyote mwenye anajua kama wewe ni jamii ya Mluya na uko ndani ya ODM, toka ende utoe jina yako kwa ODM, tuone na watapaki watu wangapi. ODM watu wenyewe wa Nyanza peke yake hawajui kuvote. Sisi tumewashikilia hao watu wametuhangaisha, sasa hivi mnatuona sisi matako zenu. Siku yenu inafika, tuone hii chama inaenda wapi. Na mimi nataka kuambia Musalia, ati wewe pia ati unataka urais 2032 na una incite ndugu zako. Wewe ndio inciter mkubwa kutolewa kwa Edwin Sifuna ukiwa na Wetangula. Nyinyi ndio inciters. Sisi hata pia sisi hatuwataki pale Western. Mnakuja kufanya nini? Bwana, tumechoka. Na hao wanaume wawili tumechoka. Ile upepe na kuchanga ikipepa watu sijui kwa nini na saa wingi hawa watu wengine. Ikuje pepa hawa watu wengine wawili waende nao. Ile upepo mbaya inakujanga inachukua watu inaenda nao. Ikuje chukua hawa watu wawili kutoka Western ndio wanatuletea hii pressure mingi. Waende wakakae huko. Sisi tumechoka na hawa watu wawili. Hakuna kila siku ati Mudavadi, Wetangula, Mudavadi, Wetangula. Ai, this time round bwana. Tupishe Edwin Sifuna na George Natembeya watuonyeshe barabara. Mumetutumia, enough is enough. Enough is enough. Tembea. Na mimi nataka kukuambia wewe Oburu. Wewe ile kitu unaweza fanya mzuri, tafuta kamsichana pale Mombasa ukae nako kule Mombasa. Chama ya ODM huwezi kuwa party leader wewe. Mtu atakuaje party leader na 90 years? Ukishafikisha 70 years wewe unakula bonus, unafaa kusonga. Unangoja nini? Time yako ya kusonga iko karibu. Wacha vijana wa rule ODM. Mimi nataka kuambia watu wa Nyanza ya kwamba mlikosa Babu Owino alikuwa hapa. Kwani mkuona Babu Owino anatosha kuongoza ODM? Hamwezi ona vijana kama Otiende Amollo anaweza ongoza ODM? Mkatafuta huyu mzee akiamka analala. Kidogo dakika 2 amelala. Anaongea analala. Wewe ndio mnatuambia ati atakuja kutuongoza kwa ODM. ODM hatuitaki Western. Hiyo ndio message yetu kama jamii kutoka Western. Hatuitaki ODM pale Western. Kwendeni nayo mkae huko Nyanza na tuone bila Waluya ODM kama itakuwa ODM. Tunataka kujua bila Waluya, bila Wakisii, tunataka kujua kama ODM inaweza itwa ODM. Hao jamii mbili ndio zimeshikilia ODM, Waluya na Wakisii. So Wakisii wameshajipanga na Matiang'i wao. Sisi pale Western tunajipanga na Natembeya wetu na Edwin Sifuna. Nyinyi kaeni na Oburu wenu mwenye amechoka anytime anaweza tuacha. Ndio mnakuja hapa mnatupikisha kelele mingi, oh, ODM sijui nini. Bila Waluya unaita ODM nini? Oburu. Oburu. Chuma chako kiko motoni Oburu. Thank you very much.